Tuko kwenye kipindi si kizuri, kile Mtume alitokibashiri aliposema, yati ala nasi zamanu alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala jamri, zitawafikia watu zama, utawafikia watu wakati mwenye kushika dini yake ni kama mwenye kushika kaa la moto. Na huu wakati ndugu zangu ndio huu, hakuna mwingine. Hali tunaiona ilivyo. Malindi iliyokuwa miaka hiyo sio Malindi hii. Uliokuwa ukiyaona wakati huo katika machafu sio machafu unayoyaona wakati huu. Kwa hivyo hali zimebadilika. Lenye kutufaa ni imani, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikana na kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Tumweke Mungu mbele ya macho yetu, tuone haya kama unavyoona haya wakati mwingine kufanya jambo mbele ya babako na mzazi wako au na familia yako, pia Mungu mweke mbele zaidi. Ona haya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hili pia Hasan al-Basri alilisema, akasema, alimtu anna Allaha muttali'un alayya, mimi nimejua kwa yakini kwamba Mungu yuwaniangalia, Mungu yuwaniona. Nilipokuwa na yakini na hili kwamba Mungu yuwaniona, fa ahayaitu, nikaona haya mimi, ayarani ala maasiya, nikawa nasikia haya mimi katika maisha yangu Mungu kuniona kwenye maasia. Nasikia haya, itakuwaje ni asi mimi, itakuwaje nifanye makosa ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiangalia. Hivi ndivyo muumini anavyotakikana kuishi katika ulimwengu huu, kuwa na haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kosa sema nitafanyaje kosa hili mimi ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniona. Ndipo Mtume akasema, ittaqillaha haithu ma kunta. E mwanadamu wewe, e Muislamu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala mahala popote ulipo. Kwa tuwekeni takwa mbele kwenye nyoyo zetu, tumuoneni haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tumwasi Mungu sisi? Na Mungu ametuumba, Mungu ametufadhili kwa kila aina ya fadhila, Mungu ametupatia neema, kila aina ya neema. Mungu ametufadhilisha, hakutuumba kama wanyama sisi, ili hali wanyama na binadamu wote viumbe wa Allah. Lakini Mungu akampa daraja mwanadamu, akamtukuza, hakumfanya kama mnyama. Kwa hivyo naona haya mimi kukuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiishi katika maisha hayo, na imani Mungu atatubariki katika umri wetu, Mungu atatubariki katika vile alivyotupatia, na tutakuwa na raha katika maisha ya kaburini, tutakuwa na raha tukifufuliwa, na baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kututia peponi.